Kijiji cha Shilabela kilichopo kata ya Ulewe chenye wakazi zaidi ya 11,000 na baadhi ya wanafunzi kutoka katika kijiji jirani cha Mwadui kata ya Ubagwe halmashauri ya wilaya Ushetu mkoani Shinyanga walilazimika kusoma katika shule moja ya Bugomba B na kusababisha mlundikano wa wanafunzi, hali iliyopelekea mazingira ya ufundishaji kuwa magumu. Serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha mazingira hayo ikapeleka kiasi cha shilingi bilioni 1.8 ili kujenga shule mbili mpya katika vijiji vya Shilabela na Bugomba A pamoja na ujenzi wa madarasa manne katika shule ya msingi Nyalwelwe.
Mwanzoni shuleni tulikuwa tunarundikana na ilikuwa vigumu sana kumuelewa mwalimu anapofundisha kwa kila mwanafunzi, lakini sasa hivi tumejengewa shule nyingine, tunaelewa vizuri darasani, tunakaa vizuri, madawati yapo, kila mwanafunzi anamuelewa mwalimu.
Watoto wengi wa kike walikuwa wanaacha shule kuogopa vitisho vya njiani, walikuwa wanarudi nyumbani usiku, lakini sasa hivi hatuogopi vitisho na tupo karibu na shule, na sisi tutatimiza malengo yetu, na sisi tutakuja tuwe kama Rais Samia.
Sasa hivi wanafunzi wamekuwa wakihudhuria kwa wingi darasani, na sasa hivi ufaulu umeongezeka.
Tunamshukuru mama yetu Samia kwa kutujengea shule nzuri, shule ambayo inawezesha hata wenzetu wenye ulemavu kupata fursa ya kusoma. Kweli mama, unatujali sana watoto wako, hauna ubaguzi.
Kushukuru sana mama yetu Samia na mbunge wetu Cherehani, kweli mnatuandaa vizazi vya kesho na sisi hatutawaangusha.
Tunafurahia sana na wananchi pia wana furaha sana kwa sababu imeleta maendeleo makubwa. Shule kama tunavyofahamu, shule ndo msingi wa maendeleo.
Kwa uwekezaji huu aliofanya Mheshimiwa Rais, sisi kama walimu hatutamwangusha. Tutafanya kazi usiku na mchana ili kuandaa kizazi hiki na kizazi kijacho.